Aje ni aje mpenzi mtazamaji wa BinaTv, mimi naitwa Mr. Ma Promo. Niko tena na Mama Shea na yuko na Shea wake. Kwa huyu sio Shea lakini ni kijana wako.
Share.
Naye ni Shea.
Wote share. Yaani nina share hawa wamelisi majina eh.
Wawili.
Share mdogo, share mkubwa.
Au sio?
Huyu mwanangu watatu kwenye kuzaliwa.
We, baba na wewe ulijitahidi.
Kwani wewe mjui?
Namuona kwenye posti zako sana.
Ayo.
Unabaruza naye siku hizi.
Si umeona hapa nimempigia nani oya? Na tunamuita jina la utani Duche. Na mwenyewe ndo kasema jina lake la uimbaji singeli la usanii tunasema.
Duche. Sasa hivi
Anataka liende hilo hilo, hata likienda liende hilo.
kwa sasa hivi singeli mwanzo mwisho.
Anaitwa Duche.
Duche.
Ndio yuko hot hot.
Kwanza unajua hawajawahi kusikia namna unavyobaruza singeli. Tondoka.
Wape wape Duche.
Ubabaifu wa mapenzi usela ukizidi, akuamini muamini pusha na sikio. Kosa sio kosa, nataka tugombane, makelele hadi usiku wa manane, na hivyo anajua mimi nampenda sana yeye. Sikia nini yeye anataka nilie, mawazo kwa dunia dunia, hataki ninjoi mimi yeye. Maji kupwa kuja kuja, yeye anataka nilie. Oya, kwa hivyo kama mlivyosikia
Sauti umesikia hiyo?
Iko vizuri.
Kasuku anasubiri.
Wewe.
Nachoka mimi. Ha.
Kasuku unachoka mama.
Anasubiri. Nachoka kabisa.
Mama Shea wanasema misamba ya watu umeiba. Jana niliona huko live TikTok huko unachambo mama. Hebu tuambie.
Chizi huyo ananichokoza huyo. Akae tayari nitambamiza.
Anakuta wewe.
Kwanza mpeni habari huyo nguruwe poli. Leo mama Shea kaniibia misamba yangu. Wewe sema mwenyewe ushakumsikia mtu.
Sijawahi kwa kweli.
Povu linamtoka, naambia povu linamtoka kama ataka kufa. Oh.
We.
Nitampiga kichwa azunguke kama dudukila. Peni taarifa. Nampiga kichwa atazunguka kama dudukila. Mama Shea ni mmoja tu.
Anakutafuta we.
Anavona anapoa mawigi inamuuma.
Inamuuma.
Hii nachoka aende akakodi Ananiona niko lelelele napanda nani ile nini wanahitaji ile ya juu kabisa ile ya bei ile.
Anakuona huko Zanzibar.
Sijapanda kajamba nani wanahitaji?
Nani ya boti.
VIP
VIP.
Boti VIP kwenda Zanzibar hiyo.
Ndo maana yake, ndo maana yake. Yaani kama mchele ule wa bei.
Wewe.
Kwa nimeenda nimerudi nimepelekwa ndio maana yake.
4500 wewe mche.
5,000 kabisa kilo. Ndio linatoka lele lele limi linamtoka dada wa watu.
Wewe.
Limi linamtoka kama fagio.
Wewe.
Mbwa poli we tena koma. Afu kama mwanamke umetimia chini na juu na kutaka njoo Kingugi. Naitwa Mama Shea na kaa Kingugi. Nguruwe yoyote ananifatafata maana wako wawili yeye na mwenzie.
Wako wawili kumbe.
Njooni za kiemu elekezweni njoo kwa Mama Shea na kupiga na kupiga mpaka unaondoka una macho.
Wewe.
unaona mng'ato.
Usionge na kung'ata afu zombi na miliki meno ya goldi na kuhitaji njoo za kiemu uliza kwa Mama Shea. Nataka tupigane hadi tuchimbe shimo chini.
Kumbe anakuchafua huko kama.
Ananichafua huyo mbwa tena mbwa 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 nakuita mara tatu. Mama kaita Mama Shea. Mama Shea. Mama Shea mimi nakuta nguruwe poli, nguruwe poli, nguruwe poli. Yaani wewe nguruwe na familia yako nguruwe. Alafu nakuhitaji kwangu nguruwe poli wewe. Babu yako nguruwe, shangazi yako nguruwe na wewe nguruwe. Yaani mtu wote ananifuatilia simtaji jina narusha jiwe gizani. Ng'ombe maji yoyote ananifuatilia nguruwe poli. Alafu nahitaji ninachotaka ndo nataka. Na kung'ata na meno ya gold mbwa koko wewe. Iblandi unachezea chezea.
Wewe umeipambania muda.
Iblandi nimepambania sijaanza leo kupambana na miaka 4 napiga misamba ndani. Mpaka napiga misamba kwenye umma wa watu. Koma. Koma mwana haramu we. Tena koma uko uliko nyama wewe. Mipovu inamtoka nafikiri atakuzimia. Halo misamba yangu, Mama Shea, Mama Shea. Mbwa we. Tena usichezee mashine. Usichezee mashine na kukanda sura yako na kukanda nyama.
Mama Shea, mwisho wa siku mambo yamekuwa mazuri. Na kuona watu wanazingua.
Watu wanazingua hapo. Wanaanza kusema misamba yao.
Unaona kipindi unaje?
Kama misamba yao mimi nitamwachia, mimi nitalia kwenye misiba. Kwani mimi nina action ndogo? Hapa ni MC.
Haya.
Nitamwachia hiyo misamba apige. Apige. Chamba sana jana kachambwa huyo mbwa katukanwa na watu milioni 10.
Utaanza kupamba wewe kwenye live ya Gigi.
Katukanwa, kaambiwa kabisa unatafuta bwana. Unaja misamba nguruwe poli, wewe unatafuta bwana. Mwenzio Mama Shea sio shida zake kutafuta bwana. Mama Shea kitongozwa anakimbia, mimi nakimbia.
Ukitongozwa unakimbia.
Nakimbia naenda kulia siku nne na nakaa nuku semenikutia.
Wewe hujazoea mambo ya kutongozwa.
Hilo mbwa linatafuta bwana. Ingieni TikTok wapi wapi mtamuona nguruwe poli anatafuta bwana, simtaji jina.
Wewe.
Misamba sio yako na tena ukome kunitaja taja jina langu na nuksi mbwa wewe. Usilite jina langu nguruwe. Mama Shea, Mama Shea. Hii unanifagilia, unaniandafia nguruwe poli we.
Mama Shea, sasa mambo yamekuwa mazuri. Jana umekutana na Gigi, Na tuambie mawigi mangapi alikupa Gigi jana?
Mawigi matatu kama unavyoyaona yako rere rere.
Ah.
Ehe, hapa tumeyasanua tu sasa hivi, mwanzo ilikuwa yamekaa.
Aha.
Unajua mawigi laini. Kama laini kama sufu, unajua laini ehe.
Mazuri ya gharama haya.
Sasa haya ukiaika nani anajikunja, unaona rere rere. Ili hapa ni wigi rangi ya nini, silver?
Ah. Hiyo hiyo.
La kwanza. Nakuja tena kuna ile hapa rangi ya njano. Mengine yako njiani, Gigi kasema.
Mm. Ah.
Mbona atasema sana misamba niko naibia nguruwe.
Hili ndo la gharama
Mraya we. Unaona? Unaona?
kabisa kabisa la Gigi hilo.
Maraya anasema mbia misamba maraya we. Bado utasema sana nimekuibia hadi mumeo. Sio misamba tu.
Wewe wewe bado ana kazi ya kusema.
Anaona rere rere, anaona lele lele.
Ah, naona kama unaenda kufanikiwa.
Yani wataumia watu.
Wewe
Watasema mwibia misamba, watasema mwibia, nimemwibia hadi macho yake. Ana misikio kama mbuzi imemsimama huko.
wewe wewe.
Akome nasema. Tena sisubutu.
Niambie kwanza Mama Shea.
Ehe.
Umejisikiaje Gigi kukupa mawigi?
Namshukuru Mungu Gigi, Mungu amjalie, namshukuru.
Mm, mm, mm.
Sio tu hii. Si hadi na kodi hujasikia? Aya, kanipa kodi, kanipa 150,000.
Alisema
Kanipa 150,000 kwa sababu nilimwambia chumba changu ninachoishi, yani chumba shilingi 7,000.
we
Watoto jinsia moja.
kwa mwezi.
Unisikilize.
Eh, eh,
Sababu ya Gigi kuona nilisema shilingi 7,000 chumba.
eh,
Alafu na jinsia watoto hii mbili, kiume na kike, na kweli watoto wangu wa kiume na kike.
eh, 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 eh.
Wa kike ni mmoja, wa kiume 7. Sasa chumba kimoja ndo kile, si unakijua chumba changu?
Yes,
Chumba kimoja sio kweli watu wa kiume na kike walali pamoja. Kuna je kama juzi nimeondoka zangu nini Zanzibar. Nimewaacha watoto humu wamelala wenye siku mbili. Hebu sema kinataka kutokea nini mbele?
Kabisa kabisa, sio vizuri.
Mie kwetu kuko Kiburugwa, sitaki kuongopa nikawa muongo.
Ah, eh,
Mie kwetu Kiburugwa na hamna hata kitu kimoja nachokiongea mimi kama muongo cha uongo.
eh, eh,
Na mtu kama anasema mimi nasema uongo namtaka. Mie nipo hapa sitoki.
eh, eh,
Mama Shea hichi umeongopa, awe ndugu, awe jirani.
eh, eh,
Umenielewa? Nataka Titi 430 anaambie Mama Shea umeongopa kitu fulani.
eh.
Wewe unavyoona kinachokiongea kinakuwa kiongo, wewe mara ngapi nakuja hapa kwangu?
Hapa mara nyingi sana hujawahi kuniongopea Mama Shea kabisa, ndani na kila kitu.
Na kuongopea kitu. Na ukitoka hapa twende kwangu kaone mazingira nayoishi. Wametoka jongoo watatu kwa ushahidi.
Mm. Wewe ndani leo asubuhi, leo asubuhi.
Jongoo kubwa watatu ndani. Nikaenda kwa mganga. Kwa vile mimi nakuwa blandi, nikasema imejongoo labda nalogwa.
Ah, ah.
Ustazi akanambia hamna Mama Shea.
Eh.
Usipende kila kitu kukielekeza kwenye uchawi. Hebu jua kwamba kuna Mungu.
Eh.
Jongoo anatoka ndani kwako tu.
Ah. Sio kwa ubaya.
Akaniuliza kwani kwako kuna vuja?
Ukajibu
Nilishangaa sana. Hapa anijui mimi, anijui, ajui.
huyo mganga ulienda.
Ajui mazingira yangu. Aliniuliza. Usipende kila kitu ushirikina Mama Shea. Kwani umeenda kwa mganga?
Kwani Mama Shea anapenda sana ushirikina?
Napenda sana.
Wewe ushirikina unaupenda na ilizi zako natembea nazo kama kawaida, kujilinda.
Napenda. Napenda. Hizi kwa sababu ya mwili wangu. Na napenda ushirikina kwa sababu ya mwili wangu. Unajua kuna watu wanapenda kuwachokonyoa wenzao bila sababu.
Mm, mm, mm.
Na kwa sipendi, sio shida zangu. Sichokonyoi watu na sitaki watu wanichokonyoe. Uongo uongo.
Kweli kweli.
Akanambia kiongozi anatoka ndani kwako Mama Shea. Kuna mazingira fulani mpaka anatoka wadudu ndani kwako.
Eh,
Ufagii ndani? Nikamwambia nafagia.
eh,
Unataka tupa taka taka ndani labda ukipika kuna roba nataka umeweka ndani.
eh,
Nikamwambia hamna. Umeelewa?
eh, eh.
Aya, nimetoa kitanda jana. Kuna bonge la shimo. Na lile shimo linatokana kuna unyevunyevu wa maji.
We.
Kuna mvua zilionyesha juzi uliziona zile?
Ah, eh, eh,
Kumbe ndo wadudu, kumbe wadudu wanatoka chini. Kuna wadudu wakatoka weusi, wapana hapana, ndo kwanza nawaona tangu nimezaliwa.
eh, eh.
Pamoja na mijongoo mitatu. Ila mtaalamu akanambiaje, mizali kuna hali ya jongoo.
We. Eh,
Mama Shea, iko siku utamwona nyoka chini ya godoro lako.
we.
Kwa sababu chini ya kitanda ndo kuna hilo shimo. Yaani pembeni ya kitanda, lakini hapo pembeni ya kitanda kwenye ile tendegu ndipo kuna tobo la maji.
Eh, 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 eh.
Kwa maji pale anapojushia pale chini, alafu pale ndo panatoka wadudu. Na nikaambiwa hapa kwenye sehemu ambayo mimi nakaa, zamani kama kulikuwa na shimo la taka lilitumiliwa.
We. Ah, ah,
Na kama sio shimo la taka basi ulikatwa mti, ndipo kajengwa nyumba.
ah, ah.
Sasa lazima wadudu watoke chini.
Watokee chini.
Jitahadhari kumuona nyoka ndani, atatoka hadi nyoka.
Eh, mm, mm.
Jongoo mnene, mnene, tukiingia ndani na wanangu kutwa hii tunatetemeka nje.
Wewe, wewe, huwezi kulala.
Wewe utalala chumba kina mijongoo? Jongoo na miguu ikikunasa kwenye nywele mpaka ukate nywele.
We.
Akikunasa mfano nywele si ndio hizi?
Eh.
Akikunasa na miguu mpaka ukate nywele. Yaani anda saluni na jongoo wako kichwani.
We, wewe baba.
Hapana, hicho kitu kimeniumiza sana. Yaani kimeniumiza sana.
Ila Mama Shea unanipanga.
Kimeniumiza sana. Sitaki kuongopa.
Kweli Mama Shea.
Sitaki kuongopa.
We, we.
Siwezi kuongopa.
Sasa Mama Shea, kwa hiyo una mpango wa kuhama sasa baada ya Gigi kukupa kodi.
Nabidi nisikilize, watoto jinsia moja, chumba ni kidogo.
Mm. Mm.
Mimi Kiburugwa kuna jamaa zangu.
Mm.
Lakini sasa jamaa zangu, dada yangu, yani mtoto shangazi, akaniita kuna siku, Mama Shea, wazo langu mimi, usiwalaze watoto jinsia moja Na watoto wamekuwa wakubwa.
Chumba kimoja. Eh, eh,
Utafanya mwiko. Wa kike ndio kama nilivyokuambia, naye anakuja ukubwani, na mtoto wa kiume ni barehe.
eh, eh, eh,
Unawalaza chumba kimoja Mama Shea. Unaondoka wanalala siku mbili.
eh, eh, mm, mm, mm.
Mama Shea, nakushauri, watoto wakishamaliza kula Kingugi. Kiburugu wanapajua?
Napajua eh.
Kama unaenda za kiemu.
Eh, eh.
Wakimaliza watoto kula, waje watoto walale Kiburugwa kwenu.
Ah, ambapo wewe ndio ulikozaliwa.
Ndio.
Mm.
Sasa nikafikiria kwa dunia hii ya sasa hivi watoto wangu mimi ni wavulana, mwingine form 1, mwingine form 2.
Eh,
Ushamkuta saa 4 ya usiku amebeba shuka anaenda kulala.
eh.
Hivyo askari atajua huyu mtoto anaenda kulala?
Hawezi kuelewa.
Atasema mtoto anafanyaje?
Eh, anazurura.
Anazurura, atamkamata.
Mm. Mm.
Akimkamata mimi nitaongea nini?
Mm.
Na sasa hivi huku kwetu kuna tabia watu wanachinjana, yaani kwamba mtu anatia kisu, spoku.
Eh, eh. Ah, ah, ah.
Kuna umbali kidogo hapa kufika Kiburugwa.
Eh,
Nikamwambia dada, sikiza, ngatuendelee kwa nyuma, hawa watoto viumbe.
eh, eh.
Tusikie kuwatesa hawa watoto. Hivyo wewe dada unaweza ule Kiburugwa uje kulala Kingugi?
Eh, haiwezekani.
Akaniambia mimi siwezi. Sasa kwa nini mwanangu mimi aweze?
Eh.
Eh? Kwa sababu hadi ona, unaona rahisi kwa sababu sio wewe.
Eh, unaona rahisi kwa sababu ni mwanangu. Mm.
Alafu mtoto akishakula hadi Kiburugwa akifika ugali upo tumboni.
Utakuwa umeisha.
Ugali wetu wa mironge huu.
Eh, utakuwa umeisha.
Sema ugali wetu wa mironge. Ugali hakuna. Yaani alafu sasa haijulikani mpaka lini kwa sababu sina kiwanja, sina nyumba.
Mm. Mm.
Kusema labda watoto waende kwa mwezi.
Ah.
Sina.
Eh,
Sema mpaka lini atutesi watoto?
utakuwa unawatesa.
Nikafikiria mimi mwenyewe niwapikie wanangu, akimaliza kula nibebe mimi shuka na mwanangu mgongoni niwe naenda kulala Kiburugwa.
Mm.
Alafu asubuhi naamka.
Mm. Mm.
Na mimi naye siwezi.
Mm, mbali na kuelewa vizuri.
Sijui umenielewa? Watoto wanateseka.
Eh, eh,
Watoto wanateseka. Watoto hawana sehemu yao. Kwa naomba kama kuna mtu yoyote atakusaidia, si ndio?
eh, eh, eh,
Aje kuangalia mazingira yangu original.
eh, eh.
Nataka haje. Gigi kaja.
Ah, hivi Gigi alikuja mpaka hapa?
Kaja kaona mazingira yangu, dada watu namshukuru.
We, ndo akakusupport na kodi eh.
Kaona mazingira akaniuliza, Mama Shea, mbona ninavyokuona TikTok tofauti?
Eh, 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 na unakokaa.
Mama Shea nakuona una wigi.
Eh, eh, eh,
Nikaambia tulia nikupe. Umeona wigi nalovaa? Ukiliona ndani chukua. Na wigi lile kama la Kimambi, sio la nani wanasema?
eh, eh, la Mike Mambi, eh, sio la kwangu.
La Swaumu, la Swaumu. Sio langu. Na shogangu anaitwa Mama Rukia na hapo kwa Muaya naye ananiazimaga.
Mm, eh, eh,
Isitoshe ukiniona na wigi na makeup, mimi wananinaniu, yani wananitengeneza sura, wananivalisha wigi kwa sababu ya tangazo.
eh, eh. Ah, nawafanyia tangazo.
Nikimaliza hapo nachoondoka nacho mimi ni makeup tu.
Eh,
Wigi naliacha saluni, mwenyewe ile wigi lake linakuwa original anakodisha 30,000 kwa siku.
eh, eh,
Kwa Mama Shea we makeup na 10,000 nitakupa. Wigi nalichojoa.
eh, eh.
Navuliwa mimi naachwa chogo tupu, narudi kwangu na makeup.
We. Ndo unamwambia ndo unamwambia Gigi sasa.
Hilo na hapa Tanzania. Ila tu ukiniona, yani lele lele. Wewe mwenyewe picha zangu hujawahi kuziona mtandaoni. Wewe ukiona Tanzania mimi namiliki bonge la jumba, si ndio?
Unaziona. Unajua bonge la tajiri.
Bonge la tajiri ndo naambia Tanzania leo.
Eh, eh,
Na ile wigi naveshwa kwa sababu ya tangazo.
we.
Nawapa ndugu na majirani.
Mm, mm,
Nawapa ndugu na majirani. Mtu yote kama itamuuma, nataka Titi for Tati aje kwangu kusema Mama Shea unatuzalilisha.
eh,
Nimevumilia na huu mwaka mmoja.
unateseka.
Nateseka na watoto mwaka huu mmoja.
Eh, mmoja. Umeambia kuambia Watanzania wakusapoti sasa kwa yule atakayeguswa.
Na nilivumilia, nimejua kuna watu watakuja kusaidia. Nimeona wale watu hawana habari.
Eh,
Hawana habari, siwezi kujua, hawana riski. Siwezi kumzalimisha mtu. Uongo uongo, watoto nimewazaa mimi na baba yao.
eh, kweli kweli.
Kwa nini nimpe shida mtu mwingine?
Eh, eh,
Eh? Watoto nimewazaa mimi na baba yao. Kwa maana mimi na baba yao ndo tunatesa watoto, au unasemaje?
kweli kabisa.
Lakini mimi siwezi kukimbia nangu. Baba yao kaacha watoto. Kaondoka kufanya starehe, baba yao kaacha watoto ana mwaka.
We,
Inna dunia taduru, mabaya mnaonifanyia yatakurudia. Tena yatakurudia.
baba yao aliwakimbia.
Masikitiko yangu, yani machozi yangu. Nimelia na wanangu, nimekumbatiana nao, wewe hujakuwepo.
We.
Nimelia mimi na wanangu 7, tunakumbatiana.
Mm. Chumba kimoja.
Tunakumbatiana sio kwa nini? Chumba kimoja.
Mm.
Mimi na wanangu wakubwa nasikitika, ila uwezo na wao bado.
Mm.
Ndio hapo kwenye kuchakalika.
Mm.
Na nimwambia basi wanangu chakalikeni, tuibusti familia.
Eh,
Sio mwelewa wanangu Mungu alikule wale. Hebu angalia kule, umeona?
nawaona.
Umeona walivyokuwa wengi, nafungua hadi chekechea. Pale ugali ukipika hadi kilo 3 inaondoka. Maharage kilo 3 yanaondoka, mchele kilo 2. Watoto wanavyokula, alafu mtoto wa kiume si unajua?
Eh, kweli.
Mimi siwezi kuwakimbia nangu. Hapa kifika mchana tunawasha kuni zetu, maana mwendo wa kuni. Tunashindwa, gesi hatuna, mkaa hatuna, ndani hata TV watoto wanakosa. Si umenielewa kipengele hicho? Yaani hadi TV ndio maana nikasema nikitaka TV tunaangalia kioo.
Nakuelewa kabisa.
Kabla kuondoka nataka uingie ndani uone kioo nimekigonga ukutani, nimekigonga kama flat screen.
Ah, we, we.
Iki. Tuna hamu tunasogelea hapa. Tunaonekana si wenyewe tunachekeana, maana sura yangu ndio inacheka.
Eh,
Kioni kikiangalia nacheka mimi sura langu.
eh, maisha
Tunalizika na anangu, maisha yanaendelea. Ila mtu akiniona mtandaoni TikTok ataona Mama Shea bonge la nini?
eh,
Bonge la bosi.
bonge la superstar.
Lakini naisha maisha magumu, napitia maisha magumu kama kiuno changu. Na nafunguka kuanzia nafunguka.
We,
Si umeona nafunguka? Kama uliona nina picha kwa Zamaradi nalia, unajua kwa nalia nini?
nafunguka kweli.
Nilikuwa sijui kwa kweli.
Nililia kwa Zamaradi. Hadi Zamaradi asubuhi nimempigia, nikamwambia Zamaradi, unakumbuka nilikuwa nalia? Nalia sasa ndo nafunguka.
We.
Napitia wakati mgumu. Jongoo ndo alonsababisha mimi tena nifunguke. Leo inatoka mijongoo stars watatu mijongoo.
We.
Kesho atoki nyoka.
Ndani.
Nyoka anagonga naua.
Anatoka kabisa kabisa.
Mikuta imekreki. Nyumba haina palasta, bati bovu. Sema kinatokea nini?
Kweli ni hatari, ni hatari kweli.
Kinatokea nini? Kwa mimi namuomba Mungu anipe riziki. Umeelewa? Riziki yenyewe watatu wa binadamu. Mama Shea njoo tubaluzie.
Yes.
Naomba fanya biashara kama watu wanauza TV, niwabaluzie wanipe TV. Wanauza vitu nini wanahitaji kingamuzi, niwabaluzie nipate kingamuzi.
Vingamuzi.
Au nasema simu nao natumia mkopo, ikikata ndio imekata. Hata wewe ungenipigia mimi usingelipata.
We.
Umeona umenipigia Mama Shea niko kwako. Simu hiyo, nguvu ya simu ya mkopo watu credit. Na watu credit walikuja nyumbani. Sio umenielewa? Simu ndio nifanya mimi nitoke mjini. Nikimwomba mtu simu, nikimwomba mtu msingi ananidanadana, unajua ile? Nimemwomba mtu msingi anipi. Kila siku ananiambia nitakupa kesho. Ni mwaka na nusu, miaka miwili tangu nimeomba msingi. Wewe unavyoona mimi hamna mtu wa kunipa msingi hata shilingi 20,000.
Wapo.
Lakini mradi share asili akashiba. Yaani yote ni roho ya kwa nini?
Ukaona sasa ujiongeze.
Mimi nimekuomba kaka nisaidie msingi, nifanye biashara. Wewe unaniuliza Mama Shea nikikupa usifilisi. Nikamwambia kwani ulinipa lini?
Mpaka nikafilisi.
Ah, sijai kukupa. Nikamwambia wewe nipe ndo uone. Mimi hata nikifilisi mimi na boost hela nyingine kwa sababu wewe ushanipa. Siombi tena. Basi alishia kuniambia hivyo hivyo na hakunipa msingi. Si mtu ambaye hataki kutoa kitu, atakuzungusha kila aina. Alafu mimi sio mtoto mdogo, nikajua tu kwamba sio kama hutaki kunipa msingi, yani una roho mbaya. Sijui umeelewa kipengele hicho? Shea atashiba.
Nakuelewa vizuri.
Na yeye hataki share ashibe. Anataka washibe wao.
Kabisa.
Jamani, amini kwamba alokunyima wewe ndo amenipa mimi na alonipa mimi hakunyima.
Ndo habari ya kunyima.
Alafu riziki na wakati. Umeona mimi natamba sasa hivi, Mungu akichukua kwangu anapeleka kwa mwingine.
Kabisa.
Mimi nilikuwa natamba.
Kabisa.
Watu wangapi walikuwa wanatamba wao?
Wengi.
Lakini kawachukua kwao, kaleta kwangu. Kwa na mimi ipo siku riziki yangu mimi itatoka tena kwa mwingine na sitolalamika.
Kabisa.
Simeona sasa hivi Mama Shea, Mama Shea, Mama Shea, Mama Shea. Iko siku wewe utanijua tena.
Kabisa.
Naamini hilo. Hiyo riziki imetoka imeenda kwa mwingine.
Wanafahamika watu wengine.
Ndiyo maana yake. Ndio riziki Mungu, mimi siwezi kuchukia. Kwani kaniumba peke yangu?
Kabisa kabisa.
Kuna roho ngapi kwenye dunia hii?
Kabisa. Wengi sana. Sawa Masha, tumalize tukaangalie chumba chako na yule atakayeguswa na jambo lako pia kusapoti kwa namna ambavyo ataweza na Mungu atakavyombariki.
Haina shida.
Yes, ehe. Na tuko na kijana yake na ameona pia uwezo alionao wa kuimba, mshikeni ili abadilishe maisha ya kwao.
Mshikeni jamani.
Nadhani mmeona ambavyo mama yake anasimulia namna maisha ambayo
Na sky vijiweni.
wamekuwa nayo. Kwa hiyo mimi ni kushukuru sana wewe ambao unaitazama, na sasa hivi tutakuja na part 2 ya hii ambayo tunaenda kwa Mama Shea.
Tunaelekea kwa Mama Shea.
Karibu sana ututazame.
Kuangalia jongoo ambie.
Mwanga.